Mwanza, bei elekezi ya sukari ni shilingi 2,800 hadi shilingi 3,000 kwa kilo, lakini hali ni tofauti. Baadhi ya wafanyabiashara wamesema ni ngumu kufuata bei ya serikali.
Wiki mbili nyuma sukari walikuwa wana jumla wanauza laki kilo 25. Baada ya kuwa inauzwa 90,000 kilo 25 kwa laki na themanini kilo 50, tunauza shilingi 4,000.
Wapo walioacha kunywa chai na familia zao, wakati wafanyabiashara wengine wakiachana na biashara.
Mimi niliamua niache kwa sababu ilikuwa sielewi nifanye nini, kwa sababu kule unauziwa sukari inasimamia 3,800.
Watoto wanalia jameni, chai hamna, uji tunakoroga wenyewe bila sukari, tunaweka malimao.
Mkoani Kagera ni mshangao tu kwa wakazi wa mji wa Bukoba wanaonunua sukari kwa shilingi 3,600 hadi shilingi 4,000 kwa kilo, huku kiwanda kikaribu tu mlangoni, na wafanyabiashara wakidaiwa kukiuka bei elekezi ya shilingi 3,000 hadi 3,200.
Bei kutokuwa na control vile vile imeleta baadhi ya watu kufaidika sana kwa sababu ya bei imeenda juu, lakini baadhi ya watu kukosa huduma hiyo.
Wafanyabiashara kwa kweli wanaingiwa na tamaa.
Na wanajua ipo, basi wapige kelele kama yule kijana wa propaganda waseme ipo. Unavamia godown. By that time yule kijana namkumbuka, na mimi ni rafiki yangu, alikuwa anajua sukari ipo 42,000 metric tons. Na nakumbuka aliniambia kwamba kuna mfanyabiashara mmoja alimwambia kwamba yeye sukari anayo ila hana wateja. Kwa hiyo mchezo ulikuwa umekwisha. Sasa kama mnasema sukari ipo na watu wanauza gari, iko wapi?
Mwiba mchungu wa bei ya sukari si Mwanza na Kagera pekee, hata Simiyu na Dodoma mwendo ni ule ule.
Sukari inapatikana kwenye maduka yale makubwa makubwa na ina bei yake imekuwa ni shilingi 4,000. Hali hiyo kwa kweli inatupelekea sisi hali ya maisha kuwa ngumu.
Unakuta watoto wanataka anywe uji, sasa sukari imepanda.
Hili ni tatizo. Sukari ni shida.
Tunaiomba serikali ijaribu kuangalia, na pia tunaomba wafanyabiashara wakubwa ifike mahali wao tunawakubali ni wafanyabiashara, kwa sababu wote hatuwezi kwenda kununua sukari huko ilipo, lakini wajitahidi, pamoja na kwamba serikali itawasimamia kuwapunguzia bei za huko wanaokwenda kuchukua, watuuzie bei elekezi, bei ya serikali inavyotaka.
Viwanda vichachamae, vitoe, vizalishe sukari kwa wingi, sukari iwe nyingi, bei ipungue, tunanili kila mtu aweze kumudu. Kama wenzetu wanaenda kwenye mfungo wa Ramadhani wasipate kalaa ya bei, mpando wa bei.
Kutokana na hali hiyo ya kupanda kwa bei ya sukari, wananchi wameiomba serikali kuendelea kuchukua hatua kwa walanguzi ili kupunguza gharama za maisha. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.